Tukisonga mbele ni kwamba Tume ya Mishahara ya Watumishi wa Umma SRC hii leo imetetea uamuzi wake wa kupendekeza nyongeza ya mishahara kwa maafisa wakuu serikalini na wale wa umma, ikisema kwamba ilizingatia taratibu za kisheria.
Mtazamaji, mwenyekiti wa SRC Lynn Mengich vilevile amesema kwamba kuna washikadau ambao wanaweza kutoa maoni yao kwa tume hiyo, huku akidokeza kwamba kuna maafisa ambao wanapata mishahara mikubwa kuliko ule wa rais, na anasema hivi karibuni watajitahidi kuainisha mishahara katika sekta zote.
Tumpate mwanahabari wetu Melita Oletenges na taarifa hiyo.
Mapendekezo ya nyongeza ya mshahara yaliyotolewa na Tume ya Mishahara ya Watumishi wa Umma SRC mnamo Alhamisi yanawafaidi zaidi wakuu serikalini, hali inayokera Wakenya wengi. Rais William Ruto hata hivyo amependekeza kuahirishwa kwa mpango huo na badala yake maafisa wote wa serikali wa ngazi ya chini ya katibu wa wizara apewe nyongeza ya kati ya asilimia 7 na 10 kama ilivyopendekezwa na SRC. Hii leo mwenyekiti wa SRC Lynn Mengich ametetea uamuzi wao.
The salaries for state officers has not been reviewed comprehensively for 10 years. The only time that there has been an increase has been a result of job evaluation, which only affected one or two positions.
Mengich anasema mpango wa nyongeza ya mishahara ulisimamishwa kutokana na janga la corona miaka mitatu iliyopita, ila sasa kuna haja ya kuutekeleza. Hata hivyo amekiri kwamba mishahara ya wafanyikazi wa serikali inazidi kuwa mzigo mzito kiasi cha punda kuchoka. Mwaka huu mishahara ya watumishi wa umma imezidi shilingi bilioni 998 na kuna dalili kwamba bili hiyo inaelekea kugonga trilioni 1 hivi karibuni baada ya walimu, polisi na wahudumu zaidi wa afya kuajiriwa.
In many organizations, there is only one salary structure. But in the public service, we are operating with 5 salary structures.
Na kama kuna waziri ameona hiyo maneno ni ngumu, uko na choice, uandike barua, uache kazi, tutafute mtu mwingine atakubali hiyo mshahara.
Rais alionekana kutoa amri kwa SRC Ijumaa kuitaka kutotekeleza nyongeza ya asilimia 14 ya mishahara kwa wakuu serikalini, ilhali ni tume huru. Lakini Mengich amesema rais alitoa kauli yake kama mdau yeyote.
The president has a role as well in terms of giving the commission his views, his feedback.
Vilevile amekiri kwamba kuna baadhi ya maafisa wakuu watendaji wa idara za serikali wanaolipwa mshahara mkubwa kuliko rais, jambo wanalojitahidi kuainisha.
The highest paid CEO was at 3.6 million per month, right, in that survey data for Kenya.
Ukusanyaji wa maoni ya umma unaendelea huku SRC ikitarajiwa kutekeleza nyongeza ya mishahara iliyotangazwa iwapo wadau waafikiana na tume. Melita Oletenges, NTV.